Day Challenge wanakuambia kitaalam zaidi. Wadhamini wetu K4 Security waliweka pale challenge, nani ambaye atakuwa ametokelezea na bleach ambaye atakuwa noma noma, na namba za simu ziliwekwa pale na watu wakaweza kutuma picha, tukaanza kupitisha na kura mlipiga ninyi wenyewe, lakini mwisho wa siku mshindi ikawa ni Movich Tizi Smart Football Fan ambaye tuko naye hapa. Tukaahidi ya kwamba mshindi atapatiwa kitita cha shilingi 100,000, jezi original kabisa ya Yanga Sports Club, lakini pia atapatiwa t-shirt ya K4 Security ambao ndio wadhamini wetu ambao wametoa hizi zawadi zote, na tuko naye hapa Movich, tunakwenda kumkabidhi zawadi yake. Hii ambayo nimeshika hapa ni kitita cha 100,000 taslim, lakini hii ambayo unaiona hapa hii ni t-shirt kutoka K4 Security na hii ni jezi original kabisa kutoka Yanga Sports Club. Na Movich niko naye hapa. Movich, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko njema?
Shwari.
Madhubuti?
Kama kawaida.
Hongera sana.
Asante.
Wanasema kitaalam zaidi.
Yes, nashukuru wa Tanzania, mashabiki wa Yanga na wa Simba pia ambao Yes, pamoja na Azam.
Na Simba pia.
Kwa sababu mashabiki wengi ukiangalia zile kula zaidi ya comments 200 sio. Nafikiri na like nyingi sana. Wamesema Movich bwana ndo mtu ambaye alipaka bridge na akapendeza. Kwa hiyo Nimewakilisha mashabiki wa Simba, wa Azam, wa Namungo, sio wapi, pamoja na wa Yanga.
Kitaalam zaidi. Walipaka wakajificha ili tu kututumia.
Yes, sio hapo mashabiki wa Simba ambao walipaka nani bridge. Kwa hiyo ushindi ni ushindi wa watu wote. Mimi tu na hizi zawadi nazipokea, lakini nazigawa kwa mashabiki wangu ambao wamekuwa wamenisupport na binafsi.
Unagawa zawadi na kuna hela pia unagawa pia hapa.
Sasa kitu kizuri leo bwana ni birthday ya mamangu. Kwa hiyo before nilivomposti namshukuru kwanza engineer kwa sababu alicomment na akasema kama itawezekana siku ya Jumatatu. Kwa sababu mimi mamangu ni Simba na babangu mimi ni Simba. Yes, yani Sasa ndo nataka niwabadilishe, lakini kikubwa mama amenizaa kipindi ambacho kina mafanikio zaidi, kwa sababu engineer alicomment akasema tunamshukuru mama kwa kutuletea mwananchi ambaye anaipambania klabu yetu ya Yanga, lakini kama itawezekana siku ya Jumatatu aende pale ofisini akaone makombe kwa mara ya kwanza.
Yanga amekuwaje?
Kwa hiyo na ushindi huu, hiyo pesa taslim namtumia kwa sababu naambia mama leo una magoli 4 na una 100,000 na una t-shirt kwa sababu mwanao unakuwa star, inabidi sasa Yes, hii t-shirt nipate walinzi kutoka K4 Yes.
Unakuwa star. K4 Security. Mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi wa makampuni majumbani, basi sehemu pekee ambayo unapata ulinzi kama vile ambavyo mimi niko hapa Jenny Gishai, lakini pia mpiga picha wangu Yusuf, tunalindwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora ambao hauna makando kando yoyote. Movich, nataka nikukabidhi sasa. Hapa mambo ni mengi sana, niko na mic, niko na zawadi zako. Sasa tunafanya hivi, subiri, njoo kijana.
Njoo.
Yes. Nishikie hii mic yangu hiyo hapo. Yes. Movich, nakupa hizi uhesabu. Hesabu mwenyewe afu tuombe. Tunaanza? Tunahesabu wote.
Wananchi njoo nyuma tuhesabu bwana.
Tuhesabu. Twende. Sawa, twende hapo.
Aso hesabu hapati.
Anahesabu yote nishike hapo kwanza. Hesabu Movich.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Bwana, imetimia hajatimia? Imetimia hajatimia?
Imetimia bwana.
Sawa. Ada ya kwanza ilikuwa ni 100,000. Ya pili ikawa ni jezi original kabisa ya Yanga Sports Club. Bwana, ikague hii hapa. Original sio original?
Bwana, kitu chenyewe. Alafu imetoka makao makuu ya Yanga kabisa.
Yes.
Usimuona?
Ndipo ilipotoka. Geuza huku tuone kabisa. Huo ni uzi original kabisa kutoka kwa mdhamini wetu K4 Security ambaye alitoa zawadi kwa mshindi wa ambaye atakuwa ameshinda Pacome Day, ambaye atakuwa ametokelezea kitaalamu zaidi na bleach. Ni Movich hapa Smart Football Fund ambaye ameshinda. Picha zilikuwa ni nyingi sana, kura mlipiga ninyi kupitia Mpenja TV na hatimaye Movich akaweza kushinda, tumemkabidhi. Hii ni t-shirt kutoka K4 Security ambao ndo watoaji wa zawadi hizi zote. Movich, huwa unaona mzigo.
Na nimeomba ulinzi. Nashukuru unanisubiri hapo. Kwa hiyo hawa kwanza ni watu ambao wamewekeza kweli.
Sio mastaa, hata ukiwa na hela yako, hata ukiwa na laki yako, unaweza ukaomba ulinzi kutoka K4 Security na wakakulinda ukafikia salama, kwa sababu sisi wa Tanzania bwana, unaweza ukawa na like umepata 100,000 ukashindwa kupata kuchukua hata bodaboda kwa ajili ya ulinzi wako, ukasema ngoja nitembee niepushe hii shilingi 1000. Mwisho wa siku watu wanakutia kabali, unapoteza vitu vyote. Lakini kama ni hivyo, ukiwa na ulinzi wa K4 Security, burudani, yani unatembea unalinda kama hivi na goli zetu 4 fresh kabisa.
Unajisikiaje kuwa wewe ndo shabiki wa Yanga ambao umetokelezea, wanasema kitaalam zaidi?
Kwanza unajua sio wengine tumezaliwa afu mama anakuaza anaazani pale pale. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru Baraka Mpenja kwa sababu yeye ndo alinipa jina la Smart Football Fan, na nilikwambia yule jamaa akikupa jina limeenda.
Matatizo.
Kwa hiyo jina lake limekuwa na mafanikio makubwa sana ambayo nimeyapata. Yaani mimi nikifanya chochote tu watu wanakusupport. Sio kama wananisupport labda mimi ni mkubwa kuliko watu wengine, hapana. Ila kwa sababu mimi niko smart, watu wanani DM na wajibu wa wananchi kama hivi, mtu anakomba kupiga picha na wewe. Kuna maswali mengine, yani Yanga anacheza tarehe 24, mtu anaku DM Yanga anacheza lini? Lakini sasa kuna wengine wana blue tick, ila wewe kama binadamu ambao uko pale watu wanakuamini, unamjibu tu kwamba bana ni Jumamosi saa 1. Sawa. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vidogo vidogo sana, lakini ni vitu vikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tusiwe na watu wa majivuno. Kuna watu ambao walikuwa nimewakuta katika chat, walikuwa mashabiki wakubwa sana, lakini wamefifia. Kwa sababu gani? Wana majivuno, walevi, wanawapiga watu, wanajifanya wakubwa. Lakini mimi unanikuta kwenye harakati zote za Yanga wiki nzima, je, ni wewe ni shahidi, tumehangaika na magari yale, tunahangaika Yanga itashinda, Yanga itashinda. Ila kuna wengine wanakuambia mimi sifanyi kwa sababu nishakuwa star. Lakini kwenye masuala ya mpira, mpira bwana aseme ni nukuu Arsene Wenger anakuambia mpira ni chombo ambacho kinaunganisha dunia nzima, mnaongea lugha moja, na ndicho ambacho kipo. Kuna wakazi wa Mbagala, kuna wakazi wa Kisarawe, kuna wakazi wa Goba, lakini wote tumekusanyika Benjamin Mkapa kwa ajili ya mpira. Na wengine tunapata urafiki, tunapata ndugu, tunapata wachumba kwa ajili ya mpira.
Umepata pia na wachumba.
Yes, kwa sababu tunakutana na watu wengi, kwa hiyo unatengeneza connection kubwa sana. Yes.
Sawa, unaambia nini wale ambao zikitokea challenge kama hizi wanahisi kwamba siwezi kupata? Kwa sababu hii nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, hii ni mara ya pili tunatoa zawadi kutoka kwa wadhamini. Nakumbuka Aziz Ki ilikuwa Key Day. Ilikuwa tunatoa zawadi kwa mshindi ambaye atakuwa amevaa kinjunga.
Yes.
Na kupendeza zaidi alitokea shabiki mmoja wa Yanga, mzee wa mashuka, akapata jezi original ya Yanga, lakini pia na 50,000. Leo kima kimeongezeka na zawadi zimeongezeka. Unamwona hapa Movich. Unawaambia nini ambao hawaamini kitu kama hiki?
Kwenye maisha unasema usichoke kujaribu, kwa sababu ukichoka kujaribu hapo umefanikiwa. Lakini leo hii umeona akina Bakhresa, wakina Mo wanauza vitu vya shilingi 300, 200. Ni vitu vidogo sana, lakini wanaendelea kuvifanya. Kwa hiyo unapoona challenge yoyote pale Instagram, hususan katika Mpenja TV au Baraka Mpenja mwenyewe kaposti, tuma picha, huwezi jua. Mimi niambie mashabiki wa Yanga wote wamependeza, wote waliopaka bleach, wengine wamepaka rangi. Kwa hiyo sasa wengine hawakutuma picha zao, ndio maana umeona hawakupata hii fursa, lakini wangetupa picha pengine hii hela au na zawadi zingeenda kwa mtu mwingine. Lakini narudia tena, shout out kwa mashabiki wote wa Yanga, wanaipambania klabu yao, wamejichora, wamepaka bleach, wamependeza kweli kweli. Kwa mimi nimewakilisha, lakini ushindi unaurudisha kwao. Wasichoke kuendelea kwenye matamasha kama haya au kwenye challenge kama haya. Tupa picha yako, maisha mengine yanaendelea.
Sawa, hiyo ilikuwa katika upande wa challenge. Tunarudi sasa. Kimsingi mmeshatinga robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Yes.
4, mmelipa kisasi, mmeongeza goli. Wengi walikuwa wanatamani kumuona Joseph Guede akifunga ligi ya mabingwa Afrika. Ndicho ambacho kimefanyika leo hapa Benjamin Mkapa.
Yes. Kwanza mashabiki wa Yanga wa kizazi hiki ndio mashabiki wenye bahati wa kuiona Yanga ambayo ina mafanikio. Msimu uliopita tulifika hatua ya fainali shirikisho, wakasema tumebahatisha, tunataka huku kwa wakubwa. Msimu huu tumekuja kwa hao wakubwa. Umeona mchezo wa kwanza tumefungwa goli 3, lakini raundi ya pili tumemwambia Mwarabu umetufunga goli 3 ukiwa kwao, ila hapa nyumbani kwa ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan hapa lazima utasema usemi kwa nini tumekutumia nauli na hujakuja. Sasa umekuja utatueleza. Kwa hiyo magoli 4 yametupeleka moja kwa moja tu ya robo finali, kwa sababu hata tukipoteza mechi ambayo inafuata kule nchini Misri na dhidi ya National Ahly tuna alafu hawa Belouizdad wakaenda kushinda, ina maana wataangaliana Wao kwa wao waliokutana, baba alikuwepo ni nani? Ataonekana Belouizdad kala bakola nyingi sana. Kwa hiyo sisi tumeamua kupita kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini binafsi tumshukuru sana Engineers kwa huu usajili. Light leo tungekuwa na Moringa au tungekuwa na Maseka wale ambao wanasema wana majini huko Instagram, sidhani kama tungepita. Lakini umeona Joseph Guede ni moja kati ya talented striker ambaye amekuja. Unaweza usimuone sana kwenye ufungaji wa magoli, lakini ukaona katika uendeshaji wa timu. Mimi tangia kipindi cha alivyosajiliwa mechi ya kwanza ya pili nilikwambia je, nikwambia huyu ni striker bora ambaye tumempata. Ila mashabiki wengi wanataka afunge, na ni kweli huwezi kuwazuia mashabiki kwa sababu kazi ya striker ni kufunga. Hizi kazi nyingine ni nyongeza tu. Lakini mpira sasa hivi science imebadilika sana. Kama unawafuatilia kina Bobby Firmino, unafuatilia kina Harry Kane, ni aina striker ambaye anaweza akarudi kama namba 10. Wakina Olivier Giroud ambao Ufaransa anaenda kuchukua kombe la dunia, ilikuwa ni namba 9 lakini afungi. Kazi yake kuhakikisha kina Mbappe pamoja na Griezmann kufanya vizuri, na sisi tunao wakina Pacome, wakina Azizi wanaingia katika mfumo. Striker ambao wamepita walikuwa ni wazuri, lakini walishindwa kudominate katika mfumo ambao Mwalimu Gamondi anao. Tunacheza na viungo takribani watatu, namba 10, Max namba 10, Azizi namba 10, Pacome namba 10. Wanacheza kwenye half space. Ndio maana umeona kipindi cha pili tukibadilisha tunaingiza winga asilia, lakini baada ya hapo lazima tupate striker ambaye anaweza kuswitch katika ule mfumo. So far Joseph Guede, angalia ile goli lake, kachukua mali, kaiweka, kakimbia pembeni, kaiomba tena, ka drive, ka dribble mara kwanza, mara pili, kamwangalia kipa kaka wapi, kaiweka, kafunga, afu akawaambia mashabiki nimekuja kwa ajili ya michuano hii mikubwa.
Ilikuwaje?
Hao wengine waendelee kulalamika huko mitandaoni kwamba wana majini, wana majini, unaenda nchini Kongo na unapigwa goli 3. Yes.
Mudathir Yahya amekuwa ni mtu ambaye anafungua sana milango.
Yes. Yaani kama itaruhusiwa ule uwanja wetu, katika wachezaji ambao wametoka Zanzibar wametuheshimisha, ukimwacha Cannavaro ambaye alikuwa ni nahodha wetu wa muda wote, sanamu jingine awekwe Mudathir Yahya. Kwa miaka aliokuwa nayo na kitu ambacho anatupa sisi, anapiga sana simu, yani simu zinaita, mwisho wa siku mashabiki tunashindwa kupokea kwa sababu kupiga simu anawapigia watu huko kwamba jamani, Mudathir Yahya ambaye wakati anasajiliwa walisema tumemsajili mvuvi wa samaki, kwa sababu Mudathir Yahya tumeenda kumsajili takribani miezi 6 alikuwa hana timu, yuko kwao Zanzibar kule anavua samaki, wakatupiga majongo, lakini mwisho wa siku anawapigia nirudi nikavue samaki au niwavue nyie makolo.
Alishawahi kuambia anamaanisha nini ile style? Movich, furaha yako imepitiliza sana leo, nikuache hapa ukapumzike, lakini tumalize na hii hapa.
Yes.
Pacome mwenye siku yake amefanya kazi nzito sana, lakini tumeona ameassist Kennedy Musonda nyavuni.
Yes. Yani kwa kitu ambacho ametuonyesha Pacome, mwananchi yote mwenye bridge, tunaomba bleach zako usiende kuweka black ukazitoa. Hizi bleach mpaka tuingie hatua ya finali. Yani tuendelee na mimi naendelea na kupitia Mpenja ni muombe mamangu.
Wewe utaendelea kwa hivyo?
Leo ni siku yake ya kuzaliwa, namletea zawadi, lakini pia zawadi kubwa ni hii ya magoli 4. Pacome kitu ambacho amekifanya leo, ametuheshimisha wananchi wote. Leo tunatembea kifua mbele. Wewe hebu vuta picha, tungekuwa tumefungwa na haya mableach yetu tungeweka wapi? Na kuna watu walikuwa wameshaandaa waraka wao mkubwa, wakasema, na wengine ni wachambuzi ambao wakasema Yanga hawezi kufunga goli 2. Mwisho wa siku wanapata aibu kwao. Hii Yanga hii si ya yani hii Yanga si ya kuisemea mabaya. Hii Yanga ni Yanga ya wananchi, ni Yanga ya watu wote. Tutamfunga yoyote anayekuja hapa. Utake utafungwa, usipotaka utafungwa. Hii ndio Dar es Salaam Young Africans.
Niwatakie kila la heri na hongereni sana.
Tunashukuru sana. Tunamsubiri Mwarabu mwingine aje.
Dada, naomba niwakilishe mkoa.